Hizi ni ripoti za Jambo TV kutokea jijini Dodoma. Mimi ni Emmanuel Chazi na mara hii ninayo taarifa kutokea katika viunga vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tumefanya mahojiano na mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini, Mheshimiwa Mwita Waitara, ambaye amedai kuwa kuna uwepo wa hujuma zinazofanywa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM jimboni mwake zenye nia ya kuhakikisha hashindi kiti cha ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mbunge Waitara amebainisha hayo leo hii na kueleza kuwa ipo siku atawataja watu hao wanaomfanyia figisu, huku akibainisha kuwa watu hao wakiwemo baadhi ya watiania wa ubunge kupitia CCM wamekuwa wakiwatumia vijana kufanya kampeni za kumkataa mbunge wao. Ameendelea kusema kuwa anao ushahidi ambao kama ataitwa ndani ya chama atakwenda kuutoa, kwani watu hao wamekuwa wakitumia nguvu ya fedha pamoja na kuwatisha watu ambao wanamuunga yeye mkono, na kwenda mbali zaidi kwamba wako watu ambao wamekuwa wakitaka kunufaika na fedha za ndani ya halmashauri kwa kumshawishi mara kadhaa, lakini yeye hajawahi kuwa tayari.
Katika jimbo langu kuna sintofahamu ya aina mbili. Moja ni sehemu ya kiusalama kwa baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni sintofahamu katika mambo ya kisiasa. Mzee Stephen Masatu Wasira alikuja katika mkoa wa Mara kufanya mapokezi kuanzia Bunda, lakini pia akafanya ziara na hatimaye alikuwa tarehe 8 tulikuwa naye kule Tarime, na katika mambo ambayo alisisitiza kuanzia kamati ya siasa na kwenye halmashauri kuu iliyoboreshwa, lakini pia hata katika majumuisho ni watu kuzingatia maadili ya chama, katiba na kanuni. Na akasema hiki ni chama ambacho kimeasisiwa na baba wa taifa, chama ambacho kinapiga rushwa, vita, unyanyasaji na uonevu, na ni chama ambacho kinafuata utaratibu katika kupata nafasi za serikali. Kwa hiyo maelekezo hayo na mimi nikazingatia. Lakini siku ile ile tarehe 8, wakati akiwa amemaliza ziara ya Tarime vijijini au wilaya ya Tarime kwa ujumla wake, kuamkia tarehe 9 ambayo alikuwa anafanya ziara Serengeti na kufanya majumuisho, kuna watu walitekwa usiku wa manane. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Itiryo anaitwa Peter Muhere Magahu, ambaye ni kata anayetoka mimi mbunge wa Tarime vijijini, alitekwa usiku wa saa 7 kuelekea saa 8 na alienda akachukuliwa nyumbani kwake. Walienda watu wasiojulikana wakavunja geti, wakati anajaribu kujitetea wakaingia chumbani kwa wamemnyofoa kitandani kwa mke wake, wakamnyang'anya simu, wakamkamata, wakaingiza kwenye gari ndogo Probox. Ninavyozungumza mpaka leo hatujui mwenyekiti wetu yuko wapi, kama yuko hai kama hayuko hai hatujui. Lakini usiku huo huo huenda aidha watu hao au ni watu wengine walienda kwa kijana wa kada wa CCM anaitwa Mwitagati Gesabu, wakaenda pia na wakagonga geti rambao mabanzi, akawafungulia wakamdaka, na walikuwa na pingu na silaha za moto, wakamweka chini ya ulinzi, wakaondoka naye. Ninapozungumza mpaka sasa pia na huyu hapatikani. Mtu wa tatu alinusurika, kuna mtu anaitwa Marwa Isare, walienda kwake wakagonga sana geti ya kufungua, walivunja nyumba ya bati ya udongo, wakapita pembezoni. Wakati wanavunja ile nyumba alibahatika kukimbia, lakini walienda wakasachi mji mzima hakupatikana, wakamhoji mke wake. Sasa tuna wasiwasi, nimesema mambo mawili ya kiusalama na kisiasa, kwa sababu kwa mfano huyo Marwa Isare alikuwa anaambiwa, tumekuambia uache kuhangaika na Waitara, hutaki, ili tuachane na wewe uache kuhangaika na Waitara. Sasa kwa mimi nilikuwa jimboni wakati mzee Wasira anaenda Serengeti, nilisimama Itiryo kwenye kata yangu. Kwa hiyo ninapozungumza nimeenda kwenye familia zote tatu na nimewahoji wanafamilia zote tatu na nikapata maneno ambayo yalikuwa yanaendelea pale. Lakini baada ya pale sasa taharuki imeendelea. Kuna watu ambao wametumiwa message. Kwanza pale kuna t-shirt kama mmeziona zimetengenezwa katika mitandao. Zinasema TOWATA, yani tokomeza Waitara Tarime. Mimi nimefuatilia vijana ambao walikuwa wanasambaza message zile, wanatokea kata ya Nyakonga eneo la Magoto, ambako mtiania ambaye nataka tulipambana naye 2020 na sasa nataka ubunge anatokea. Kwa hiyo zimesambazwa na vijana wake. Lakini nimetumiwa message za maneno yale ambayo yapo kwenye t-shirt kutoka Dar es Salaam. Nilipochukua ile namba ya simu nikaisoma kana nikajifanya kama natuma pesa, nikaona huyo message jina linasomeka mtu ambaye namfahamu yuko Dar es Salaam, amejitambulisha kama katibu wa TOWATA mkoa wa Dar es Salaam. Lakini hata mzee wa mila ambaye amewahi kukemea mambo ya mgawanyiko hayo na kunipinga Kwa kiongozi wa wilaya, na yeye pia amenipa namba, ni mtu mzima na miaka karibu 80, amepigiwa simu ya vitisho. Kwa hapa kuna listi ya watu ambao wametumiwa message hizo, unaambiwa kwamba ukikubali kumuunga mkono mtia fulani utawezeshwa, yani sema unachotaka, ndio maswali yanaulizwa. Lakini ukionyesha kuwa na ugumu, unaambiwa tutakukomesha, tutakupoteza. Sasa bahati mbaya kauli hizo zimetolewa na viongozi na tuna recording zipo, zimetolewa na viongozi wa wilaya wanazunguka, na kuna vikao vimekuwa vikifanyika ambavyo vinaonyesha kwamba kuna maelekezo yanatoka kwa nguvu kubwa sana. Sasa kwa kuwa nimetoa taarifa bungeni na ninapozungumza mwenyekiti na viongozi wengine hawajatoka, na viongozi wangu wamekuwa na taharuki. Kwa mfano, katibu wa vijana kata ya Sirari amepigiwa simu, ametishwa kwamba arudi nyuma katika kuniunga mkono, vinginevyo atakiona cha moto. Lakini pia mwenyekiti wa CCM kata ya Gwitiryo ambaye ni mwanamama amepigiwa simu, ameitwa mchana na ametishwa. Lakini vile vile katibu wa chama kata ya Gwitiryo ametishwa na yeye ametoka katika watu ambao ni wakorofi. Lakini vile vile mwenyekiti wa vijana kata ya Kanyange ametishwa. Na hayo majina yapo na namba za simu. Mwenyekiti wa vijana wa Itiryo kata yangu nayotoka mimi ametishwa sana. Lakini katibu wa vijana wa Kanyange Nyakonga ametishwa. Katibu wa vijana kata ya Koronga ametishwa. Lakini pia na mwenyekiti wa UWT kata ya Sirari leo usiku hakuna anapiga simu, ametukana sana matusi ya ngono. Sasa hapo kuna mambo mawili. Moja, naomba serikali kama ambavyo imeahidi hili jambo la kiusalama lifanywe, kwa sababu namba zipo na watu wanaotajwa wapo na waliotishwa wapo. Tunatarajia kwamba vyombo vya ulinzi wa usalama watachukua hatua haraka sana, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama cha kisiasa kinafuata demokrasia, sio kikundi cha watu cha kigaidi. Sasa kama kuna mtu ambaye amepata nafasi anaitumia kuwatisha wenzake ili afanikishe mawazo yake, hiki ni kitu ambacho kwenye chama hakikubaliki. Na hizi taarifa nimezipeleka kwa viongozi wangu wa chama, wanajua. Kwa hiyo siongei from nowhere, naongea kwa vitu wanavyojua. Kwa upande wa kiusalama lazima, kwa sababu watu wamepata taharuki, maana yake hawalali kwenye majumba yao. Kama kweli mwenyekiti wa kata amefuatwa nyumbani kwake na huyu Umaru Isara anaulizwa, ukiachana na Waitara utakuwa salama. Sasa amekimbia nyumbani kwake, na nimuelekeza aende kwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa ili aweze kutoa maelezo yake yale. Lakini vile vile kwenye chama ni vizuri chama kikajielekeza vizuri. Mzee Wasira amekuja katika mkoa wa Mara, ametoa maelekezo yaliyonyoka, natarajia kwamba yatafanywa kazi. Kauli yangu kwa wana CCM wa wilaya Tarime na jimbo la Tarime vijijini kwamba hivyo vitisho ni vitisho vya watu waoga. Mimi ni mbunge halali wa lile jimbo, na kama kuna mtu amekusanya pesa za kutosha na anawaambia watu kwamba niunge mkono nitakupa pesa, na kweli zimekauka fedha nyingi sana, na sasa nawatisha watu, nachoomba ni kwamba wale wote waliotishwa waende kwenye vyombo vya kisheria wakaripoti. Lakini kwenye chama huwezi kutisha, utatisha wangapi? Mimi
Hapo hapo Mheshimiwa Waitara. Inaonekana kama kuna watu wanatamani nafasi yako. Unafikiri kwa nini wanaitamani? Je, umefanya vizuri ama umefanya vibaya, au wanaokuunga mkono kwa nini wanakuunga mkono?
Kwanza kwa jimbo la Tarime vijijini, wananchi wa Tarime vijijini huwezi kuwatisha pesa. Yaani kwamba una pesa sana, hiyo huwezi kufanya. Kwa sababu amefanya chaguzi hizo mara nyingi ngumu. Kama utakumbuka, alikuwepo Chambiri, aligombea na Mwalimu Chacha Wangwe. Chacha hakuwa na pesa, alikuwa ni maskini. Chambiri alikuwa na pesa, watu walichagua mtu maskini ili mradi uliona anaweza kuwasaidia. Lakini hatuwezi kuishia hapo. Uchaguzi mdogo wa mwaka 2008 alikuwa anagombea Rioba Kangoye, alikuwa na nguvu za kiuchumi na aliungwa mkono, lakini Charles Mwera Nyanguru, familia maskini kutoka pale pale kwetu Itiryo, ndio alishinda uchaguzi ule. Lakini kama unakumbuka, Nyambari Nyanguru amekuwa mbunge wa jimbo hilo, alikuwa na mapesa na vitabu anauza, lakini walimkataa na pesa zake, wakamwambia hapana, imetosha. Lakini uchaguzi wa mwaka 2015 wakati mimi nagombea Ukonga, Heche alisimama na Kangoye. Heche hakuwa na pesa, alishinda. Kwa hata mimi na imani kwamba anayekuja kwa sababu ya pesa zake, watu wa Tarime hawatishwi nini? Pesa. Wanataka mtu ambaye atawatetea. Nimefanya nini Tarime? Katika jimbo la Tarime vijijini yamefanyika mambo ambayo kwa kweli namshukuru Mheshimiwa Rais kwamba kulikuwa na maneno mengi wakati nagombea kwamba huyu mtu wa Dar es Salaam ni mtu wa briefcase, akifika ataondoka, hamtamuona. Nadhani katika mkoa wa Mara na katika nchi hii ukifanya tathmini vizuri katika ubunge ambao umebaki jimboni kwao na kufanya kazi za kibunge, iwe bungeni, nje ya bunge, ndani ya jamii na kukaa na watu wake na kuwaelewa, hiyo kazi imefanya sawa sawa.
Kwa kazi imefika ya barabara kule Tarime vijijini, na wananchi wamefurahia sana uwepo wangu katika jimbo, kwa sababu mambo mengi nayajua bila kusimuliwa. Kwa hiyo wameona. Kila pili nimeziba mianya. Ukienda pale Tarime vijijini, watu wengi ambao wananipinga, watu wametoka Dar es Salaam, wamevaa suti, wana vitambi, wamevaa moka, wanazishia pesa. Ni watu wenye uwezo. Maana yake ni nini? Fedha za CSR kutoka mgodi wa Barrick North Mara ni fedha ambazo zilikuwa ni nyingi. Unataja fedha, kazi haionekani. Leo ukienda karibu kila kata ukafanya ukaguzi, utaonyesha kwamba fedha ile imefanya kazi. Maana yake ni kwamba kuna watu kutoka nje, matajiri wa Tarime na kutoka nje ya Tarime, walitengeneza channel, wakapata miradi, wakawanyonya watu wa Tarime. Tumekata mirija yao. Mapato ya ndani ya halmashauri, madiwani wangu wote wamefanya kazi nzuri sana kata zote. Hakuna diwani ambaye utamsimamisha Tarime vijijini ashindwe kuonyesha kitu. Viko vitu tulikubaliana tukusanye mapato ya wananchi na fedha za Mama Samia tusimamie miradi ya maendeleo. Kwa kila kata na mradi wa maendeleo. La mwisho ni kutengeneza mahusiano. Wananchi wenye kipato na sio na kipato wamekuwa na uhuru wa kusema kwenye vikao vya vijiji, kwenye vikao vya madiwani na vikao vya mbunge. Na vikao vyetu vimekuwa vya wazi kuanzia kwenye kamati ya fedha, kwenye baraza la madiwani, vikao vya chama vimekuwa vya wazi. Sasa wako watu ndani ya chama walitaka kunufaika na fedha hizo, na wakati ukifika nitawataja kwa majina. Walitaka mara nyingi kunufaika na fedha zile. Wanataka mimi nifungue kampuni tupitishe fedha za mgodi, wanataka nifungue kampuni tupitishe fedha za halmashauri, na wapo Tarime, na wakipata kilipo wanafahamu. Kwa wajijue. Siku chama kinitaka nitaje, nitawataja kwa majina kwa ushahidi. Kwa sababu nimekataa kufanya kazi hiyo.
Hapa kwenye misimamo inasemekana hata ile barabara imekuwa haiendi kwa sababu unachana sana.
Yeah. Hapana. Mimi nasema tu kwamba haya ni maneno ya wakosaji. Kwa sababu bahati nzuri hao wanaozungumza na hao wenye pesa hawajafanya chochote kuanzia walipozaliwa, kwenye kata zao, kwenye vijiji vyao na kwenye jimbo zima. Kwa hiyo tukienda kwenye utekelezaji wa ilani wala hakuna shida. Barabara ya kutoka Tarime, Mugabiri, Nyamongo, Serengeti. Mimi nimeiomba barabara ile nikiwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, na Mama Samia alinikubalia, na wakati huo waziri wa ujenzi alikuwa Profesa Makame Mbarawa. Tulipata barua ya kukubaliwa kwa barabara na ikatangazwa barabara. Tukaanza na kilomita 25 ambayo inaenda takriban bilioni 34. Kazi inaendelea. Na tukapata mkandarasi mwingine Mchina ambaye anaanzia Nyamongo Kuinoko kwenda Mugumu Serengeti. Barabara ile ilikwama kwa sababu ya mambo mengi yaliingilia na serikali, malipo yakapungua. Ninapozungumza sasa hivi mkandarasi yupo site na wanaendelea kurekebisha. Kwa hiyo wakiongeza spidi ile, maana yake ajenda itakuwa imekufa. Kama ilisimama kwa sababu ya misimamo, mbona fedha zimeenda barabara inajengwa? Kwa hiyo sio kweli. Hata mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao unaenda mpaka Sirari, uenda mpaka Nyansincha, unakuja mpaka nani Nyamwaga, uende mpaka Nyantira. Lakini unakuja unatoka hapa Komaswa uende mpaka Nyamongo, Karekatonga pale, mradi wa maji. Mradi ule ni fedha mkandarasi hajalipwa, lakini mradi haujahama. Kwa mradi wa serikali kuanza ukakwama kidogo, ukaendelea ukakwama, ni kulingana tuna mahitaji mengi zaidi, mapato ni kidogo, lakini kazi inaendelea. Na nimepata ushirikiano mkubwa. Madarasa yamejengwa pale, barabara zimelimwa, tumeweka makaravati na madaraja. Yaani nakwambia vitu ambavyo tumefanya sisi pale Tarime vijijini, mimi nakuwa proud of. Kwa kwenye uchaguzi, hata iwe ndani ya chama, iwe nje ya chama, kwenye jamii, mimi sina wasiwasi kwa sababu angalau kila mahali, kila kata, na mtindo huu wa kura za maoni ndani ya chama, wanachama wameongezeka, wapiga kura wameongezeka.
Wewe umeupenda?
Lakini sasa nimeupenda sana kwa sababu utafanyika uchaguzi kwenye kata. Sasa kama naenda kwenye kata, mbunge wa jimbo na diwani wangu, tutakuwa yani unawezekana ukapanga eneo la mkutano, ukapanga mahali ambapo nimepeka kituo cha afya. Eneo la mkutano kuta kuna shule mpya ya msingi imejengwa au sekondari. Eneo la mkutano kuna karavati limejengwa pale. Eneo la mkutano kuna kisima cha maji ya maji unachota katika eneo hilo. Kwa hiyo maana yake mimi nitakuwa na fursa kubwa wa kuonyesha, na mimi na imani na watu wa Tarime vijijini, hasa wana CCM, kwamba wanajua kazi ambayo tumefanya na wameshaniahidi kwamba acha watu warukeruke kama maharage ya Mbeya, kuiva kwake yatatulia, acha watoe pesa, lakini wao wanajua mbunge wao ni nani na anachapa kazi. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi nao. Natumia gharama na naenda kuwasikiliza akitokea mambo, kwa sababu najua ni watu ambao wananiheshimu na mimi wamenipa heshima. Hapa nimetuma kazi moja tu, kutoa sauti kwa niaba ya watu wa Tarime vijijini, na kazi hiyo nimefanya. Na kule jimboni ninachokipata hapa napeleka jimboni. Mimi hata nikilipo posho, posho yangu inaishia jimboni. Kwa hiyo nikipata posho nitarudi na watu wangu, kama ni vikao utakuwa na posho. Kwa hiyo kinachokipata tunashare na watu wangu. Wameniambia nimewapa maendeleo, watanilipa kura za kishindo kuanzia ndani ya chama mpaka nje ya chama.